Neno baraka ni neno ambalo ni pana sana, na baraka inagusa maeneo mengi. Hata afya ni baraka, hata amani ni baraka, furaha yako ni baraka. Lakini nikasema tuwe specific. Tunaposema baraka hapa kwenye hii semina hii, tunamaanisha baraka ipi? Nikakwambia kwamba baraka ninayemaanisha hapa ni baraka ya mambo ya mafanikio na mali. Ndio baraka ninayemaanisha hapa. Haimaanishi baraka huwa inamaanisha mali peke yake. Ila semina hii tunaongelea nini? Kwa nataka ujue kwenye semina hii tunaongelea baraka ya mafanikio na mali au baraka za kiuchumi. Na tukasema hivi, baraka ya mafanikio inaitwa kwa lugha nyingine baraka ya Ibrahim au baraka ya Abraham. Hapa ndo nataka upajue, afu tutaendelea. Na twende moja kwa moja kwenye kitabu kile cha Mwanzo sura ya 13 mstari wa kwanza na wa pili. Hapa tutaiona baraka ya Ibrahim. Na baraka ya Ibrahim, nataka niwaambie ndugu zangu, na hii ndivyo ilivyo na haina makona kona. Tunaposema baraka ya Ibrahim tunamaanisha baraka ya kiuchumi. Tunaposema baraka ya Ibrahim tunamaanisha baraka ya kiuchumi, wala sio nyingine. Ni baraka mafanikio haya nje, ni baraka ya mali. Twende angalia. Abraham akapanda kutoka Misri, yeye na mkewe na kila alichokuwa nacho, na Lutu pamoja naye mpaka kusini. Kwamba Abraham alikuwa anasafiri baada ya kukaa siku nyingi nchi gani? Ya Misri. Akaamua kutoka nchi ya Misri, yeye na mkewe pamoja na Lutu na watu wengine waliokuwa nao, wakaenda mpaka sehemu za nchi pande za kusini. Walipoenda huko, mstari wa pili unatuambia walikuwa na nini. Mstari wa pili unasema hivi, naye Abraham alikuwa ni tajiri sana. Naye Abraham alikuwa ni tajiri sana. Na katika msisitizo wa semina yangu niliweka mkazo hilo neno na hata kumwamuru kila mtu aseme. Naomba tuseme tena, sema tajiri sana. Maana hili neno ambao watu wanaogopa kulisema, wanafikiri kama si lao. Naye Abraham alikuwa ni tajiri sana kwa mifugo, kwa fedha na kwa dhahabu. Sasa pale hauoni alikuwa tajiri sana kwa upako. Maana kuna watu wanakuambia utajiri ni wa roho. So unapozungumza habari za utajiri wa nani? Wa Ibrahim, jua unaongelea mali, sio kitu kingine. Jua unaongelea material things. Na ukienda mstari wa 6 kuna kitu kinaongezeka pale. Na ile nchi haikuwatosha. Na ile nchi haikuwatosha. Haikumtosha nani? Haikumtosha Abraham na Lutu. Kwa nini haikuwatosha? Tuendelee kusoma. Na ile nchi haikuwatosha ili wakae pamoja, maana mali zao nini? Huko wanaongea vizuri. Nini? Maana mali zao zilikuwaje? Nataka ufike level hapo useme hii eneo langu la nyumbani halitoshi magari yangu. Nataka ifike eneo hilo. Huku naona unapenda magari huku. Maana mali zao zilikuwa nyingi na eneo lile halikuwatosha wao. Biblia inasema zilikuwa nyingi hata wasiweze kukaa pamoja. Imagine Lutu ana mali, ana mifugo, ana kila kitu. Abraham naye ana mali. Ikabidi wakae kikao. Nyie mnakaaga kikao, tunatoa wapi hela kusomesha? Wao wanakaa kikao, tunaweka wapi vitu? Unaona tofauti yao na wewe? Sasa hii familia wanakaa meeting kwa ajili ya kujadili quality problems. Jamani, we have got enough. Na hii eneo halitutosha. Tufanyeje? Hivi ndio vikao nataka muwe mnakaa. Wewe na kaka yako. Kwamba kaka, sasa wewe kaka nikishapaki mimi magari yangu 6 na mimi yangu nakosa pa kupaki. Sasa inabidi niondoke nikatafute kiwanja sehemu fulani na mimi niwe na hayo ndo mambo ya kujadili kama uko.
Oh, yes.
Kama unaamini uko wako utakuwa hiyo paka.
I receive it.
Ili kujadili njoo hapa. Mnakaa vikao. Wewe kwa nini hujamtumia mama hela ya ugonjwa? Mimi siku ile wakati naumwa koo nilituma. Wewe mmoja tuma sasa vitu vya ajabu ajabu. Na angalia kikao. Nao twende. Twende sasa mstari wa 14 mpaka 18.
Bwana akamwambia Abraham, akamwambia nani? Bwana akamwambia Abraham alipokwisha kutengana na Lut, ibidi watengane. Si kwa sababu ya umasikini, kwa sababu wote wamejaa. Oh, ya. Bwana akamwambia Abraham alipokwisha kutengana na Lutu, inua sasa macho yako ukatazame kutoka hapo ulipo, upande wa kaskazini na wa kusini na wa mashariki na wa magharibi, maana nchi yote hii yote uionayo nitakupa. Kwa hiyo ni tajiri sana na bado anapewa. Biblia inasema alikuwa tajiri sana katika nini? Mifugo, dhahabu na fedha. Kuna kitu kimoja alikuwa hajapata pale. Eneo lilikuwa linampa shida. Mungu akamwambia shida ni eneo na kuongezea. Listen, kama una maduka na unatafuta kuongeza, pokea in the name of Jesus. Mungu anasema nitakuongeza maeneo. Kama unataka kujenga na manyumba ya kupangisha, maeneo ni shida. Maeneo ni ya Bwana, ulimwengu na vijazavyo ni mali ya Bwana. So Mungu akasikiliza maongezi yao, akamwambia Abraham, njoo, njoo, njoo. Umeshachana na yule jamaa? Umeshachana naye. Sasa nishajua hela nimekupa, mifugo nimekupa, dhahabu nimekupa, nimekupa kila kitu. Nagundua nimekupa kaeneo kadogo. Maana nchi yote hii uionayo nitakupa wewe na uzao wako hata milele. 16. Na uzao wako nitaufanya uwe kama mavumbi ya nchi. Hata mtu akiweza kuhesabu mavumbi ya nchi, uzao wako nao utahesabika. 17. Ondoka ukatembee katika nchi katika mapana yake. Nataka mtu aondoke kwa imani kama Abraham. Atembe tembele maeneo ambayo unatafuta kitu chako. Ukishatembea tembea tu. Oh, imani huna kama Abraham wewe. So sio kama Mungu amenipa. Mungu alimwambia nenda utembee tembee kote. Ondoka ukatembee tembee katika nchi katika mapana yake na marefu yake, maana nitakupa wewe nchi hii yote. 18. Basi Abraham akajongeza hema yake, akaja akakaa kwenye mialoni ya Mamre, nayo ni miti iliyoko Hebron, akamjengea Bwana madhabahu huko. Sasa hii ndiyo baraka tunayojifunza wiki hii. Baraka ya Abraham. Hebu piga kelele, baraka ya Ibrahim. Sasa baraka ya Ibrahim inatakiwa irithiwe na wanaye. Baraka ya Ibrahim inapaswa kurithiwa na nani? Na mtoto au watoto wa Ibrahim ndio walipaswa kurithi ahadi. Lakini Ibrahimu alikuwa anamiliki kitu kingine ambacho na sisi tunacho, na hicho kitu ndio kilichompatia Ibrahim mali. Kitu kilichompatia Ibrahim mali kinaitwa imani. Biblia inasema Ibrahimu alihesabiwa haki kwa sababu ya imani. Na wote mnajua Ibrahimu anaitwa baba wa imani. Neno baba maana yake mwanzilishi au miliki. Imani inamilikiwa na Ibrahim. Sasa ukija katika maandiko wa Galatia 3 mstari wa 7 na wa 9 utatukuta na sisi tunaingia kwenye uzao wa Ibrahim. Wa Galatia 3:7. Fahamuni basi ya kuwa wale walio wa imani hao ndio wana wa Ibrahim. Tunakuwaje watoto wa Ibrahim? Biblia inasema kwa njia ya imani. Ili itimie ahadi ya Mungu, Mungu aliyomwambia Ibrahim, watoto wako watakuwa ni wengi kama mchanga wa bahari. Kwa hiyo Ibrahim nadhani naye hakuelewa. Alidhani ni watoto wa kuzaa kimwili. Kumbe Mungu alikuwa anamwambia watoto wake wa kiroho, ambao leo karibia kila nchi Ibrahim ana watoto. Akasema watoto hao watakuwa ni wengi kama mchanga wa bahari. Kwa Mungu alikuwa anamwambia watoto wako watazaliwa na imani yako. Sio hawa kutoka kwenye makutano ya kwako wewe na mke wako Sara. No. Akasema watoto wako watakuwa wengi. Kwa hiyo ili andiko litimie, Ibrahimu ana watoto wengi, inabidi watoto wengine wazaliwe kwa imani, ambao ndo sisi hapa. Fahamuni basi ya kuwa wale walio wa imani hao ndio wana wa Ibrahim. Ili litimie andiko kwamba Ibrahimu uzao wako utakuwa watoto wengi kama mchanga wa bahari au mavumbi ya ardhi. So watoto wa Ibrahim waliongezeka zaidi, si hawa kuzaa kwa damu, ni hawa kuzaa kwa imani. Piga kelele, mimi ni mwana wa Ibrahim. Hujaongea vizuri. Najua baba yako wengine yuko hapa. Ni baba yako wa kimwili, lakini kiimani sio baba yako. Sema kwa nguvu, piga kifua mara tatu, mimi ni mwana wa Ibrahim. Na angalia mstari unaofuata. Na andiko kwa vile lilivyoona tangu zamani, andiko liliona tangu lini? Zamani, kwamba Mungu atawahesabia haki mataifa ambao ni sisi kwa njia ya imani. Lilimuhubiri andiko hilo Ibrahim habari njema za zamani, kusema katika wewe mataifa yote ikiwemo sisi Tanzania watabarikiwa.
Watabarikiwa nini? Unarudi kwenye zile baraka za Abraham. Alikuwa na baraka gani? Mifugo. Alikuwa na baraka gani? Dhahabu. Alikuwa na baraka gani? Na baadaye akapewa baraka gani? Ardhi. Biblia inasema kwa sababu mataifa yale, andiko lilitangulia kutuona sisi mataifa. Neno mataifa maana yake nje ya Israeli. Kwamba andiko lilitangulia kutuona sisi nchi nyingine nje ya Israeli, ikiwemo sisi Tanzania hapa. Na andiko lilitangulia kumhubiri Abraham kwamba hao mataifa watakuwa ni wanao kwa njia ya imani, na kwa sababu ya imani watabarikiwa, baraka hizo hizo nazo watazipata na wao kwa njia ya imani. Mstari unaofuata, basi hao walio wa imani hubarikiwa pamoja na Ibrahim aliye mwenye imani. Wangapi wana imani? Now, swali linakuja, imani gani? Ulipiga kelele, imani gani? Ukitaka kujua ni imani gani, unaruka kidogo pale, unaenda mstari wa 29. Ukienda mstari wa 29 unafahamu sasa ni imani gani nazungumza pale. Tusome wote. Ehe. Wow. Na kama ninyi ni nini? Wakristo, mmekuwa uzao wa Ibrahim. Kwa hiyo tunakuwaje wazao wa Ibrahim? Maana yake Yesu Kristo ndiye anatuunganisha na uzao wa Ibrahim. Kivipi? Ninyi ni Watanzania, si ndio? Kwani nyinyi ni Waisraeli? Mnatokea Uyahudi nyie? Now, Yesu Kristo alizaliwa kule kule Uyahudi. Na Yesu Kristo ndiye alizaliwa ili awalete mataifa waungane na Israeli. Nisikilize. What are you writing? Yesu Kristo alipozaliwa, kumbuka alikotokea Abraham ndiko Yesu alikotokea. Sasa wako wawili, yupo Ibrahim afu yuko Yesu. Ibrahim hahusikani na sisi kabisa, hahusiani na sisi. Ila Yesu ametuingiza sisi sasa kwa njia ya kifo cha msalaba, akatufanya familia ya wapi? Ya Israeli kwanza. Alipotufanya na sisi ni taifa, familia ya Israeli kwa njia ya wokovu. Tunajiuliza, Yesu tulimpokeaje? Tulimpokea Yesu kwa kuamini. Maandiko yanasema hivi, mtu akiamini katika moyo huhesabiwa haki, akikiri anapokea wokovu. Sawa na Warumi sura ya 10. Sasa tulimpokea Yesu ambaye yuko na Ibrahim kule. I don't know kama nawachanganya. Yupo Ibrahim ana mali zake, lakini tunazipataje? Yesu Kristo anatokea, anatuvuta sisi nchi nyingine tuwe sehemu ya Israeli kiroho. Lakini Yesu alituvutaje? Yesu alituvuta kwa kumwamini. Na kwa sababu tumemwamini, ile imani pia na Abraham anayo. Aya, nimewaacha. So tumempokea Yesu kwa kumwamini. Kitendo cha kuonja kile kipawa cha imani imemvuta Ibrahim kutupenda automatic kwa sababu tuna imani kama yake. Kwa aliyetuingiza kwenye familia ya Ibrahim ni Yesu. Kwa sababu tumeingizwa kwenye familia ya Israeli kwa imani, inamgusa Abraham. Kumbe hawa nao wana imani kama yangu. Mimi nilivyomwamini Mungu kipindi kile, kipindi Abraham anamwamini Mungu, ilikuwa ni kipindi ambapo watu hawaongei na Mungu. Kwa aliamini Mungu yupo, na Mungu alimjia akamwambia toka katika nchi yako bila kumuona sura. Mungu alimwambia toka katika nchi yako, hii nchi yako uliyoko, toka uende katika nchi nyingine nitakayokuambia, nami nitakubariki huko. Ibrahimu aliamua kutoka kwa imani bila kumuona Mungu kwa sura. Ndiyo maana wewe uliamua kutoka huko ulikokuwa ukaja kwenye kanisa bila kumuona Yesu. Kwa kitendo alichokifanya Ibrahimu na kitendo alichokifanya wewe vinafanana. Ibrahimu alifanyaje? Alimwamini Mungu, akatoka nchi yake ya Uri wa Kaldayo ambayo sasa hivi ni Iraki. Kwa Ibrahimu alitokea Iraki. Mesopotamia ni Iraki kama hujui. Akatokea kule Iraki akaja kuishi Israeli. Alimsikia Mungu anamwambia toka waache babako. Unajua hii ni imani, naomba ndio maana anaitwa baba wa imani. Eti anasikia sauti anamwambia mwache baba yako, mwache mama yako, mama yako na babako, waache ndugu zako, nenda mpaka nitakapokuambia. Na Biblia haijamwambia nenda nitakapo nchi hii. Kwa hiyo Ibrahimu alianza safari, hajui, Biblia inasema hajui aendako. Hakupewa location. Unajua ni rahisi kusema toka hapa nenda Mwanza. Ni rahisi sana kwa sababu unajua nitachukua njia kwenda Mwanza. Ibrahimu hakuambia toka hapa nenda Mwanza. No! Aliambiwa toka hapa uende, nitakuambia mahali utakapoishia. Hivi sio imani, mtu anatembea hatajua aende wapi. Anafika hapa anasema labda hapa. Na Mungu amenyamaza. Anaenda hivi. Na watu wanafikiri eti Mungu alikuwa anaongea naye kila siku. Soma Biblia yako vizuri. Ibrahimu alianza safari, Mungu akanyamaza. Oh, this guy. Yaani katoka kamwacha babake, Katoka kamwacha mamae, kaacha kila kitu, njiani Mungu akanyamaza. Kwa Ibrahim anaenda. Inafika mahali kama anashawishiwa rudi nyumbani, lakini anasema yule aliyeniambia ni Mungu, na hajawahi kumuona Mungu. Kipindi kile walikuwa ongea na Mungu, kipindi Abraham anaongea na Mungu ni kipindi ambacho dunia ilikuwa inaabudu miungu yote. Mungu anamwangalia tu. Mungu anamwangalia tu. Ibrahim anaenda, Ibrahim anaenda. Mungu kimya. Alipoona amefika mahali fulani akamtokea mara ya pili. Na kithiolojia alimtokea baada ya miaka mingi, sio mwaka mmoja. Ibrahim anatanga tanga tu. Kumbuka kule nyumbani wanamtafuta, kakimbia, huku anateseka akiwa na Sara mke wake. Hapo ndo muoe vizuri. Hapo na mke kichomi sasa. Unazura naye. Humo njiani ashaolewa huyu mwanamke tena. Makofi kwa Sara. Anazura na Sara, anazura na Sara, anazura. Alikutana visanga. Soma habari ya Ibrahim. Watu wanaposikia Ibrahim ni baba wa imani, wanasema eti baba wa imani eti kwa sababu alimtoa Isaka. Utodi. Hii ilikuwa ni ya mwisho, ilikuwa ni test ya mwisho. Ila imani haikuanzia pale. Imani ilianzia iliposema toka kwa babako, toka kwa mamako, nenda mahali nitakapokuambia. Biblia haikumwambia ni wapi. Labda tusome. Bwana akamwambia Abraham, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba yako ya baba yako, uende mahali nitakapokuonyesha. Na angalia mstari wa pili. Na nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kutukuza jina lako, nao utakuwa baraka. Mstari wa tatu. Nami nitakubariki. Mstari wa 4. Basi Abraham akaenda kwa Bwana kama alivyomwamuru. Akaenda kama Bwana alivyomwamuru. Akamchukua na Lutu akaenda pamoja naye. Naye Abraham alikuwa mtu wa miaka 75 alipotoka Haran. Hajui anaenda wapi. Abraham akapita katikati ya nchi mpaka mahali patakatifu pa Shekemu, mpaka mwaloni wa More, na Wakanani siku zile walikaa katika nchi hiyo. Mungu kimya. Baadaye ukiona mstari wa 7, Bwana akamtokea Abraham akasema, uzao wako nitawapa nchi. Ndio anamtokea jamaa shangaika. Yuko katikati ya Shekemu, yuko katikati ya wapi? Anahangaika. Kithiolojia ilikuwa si chini ya miaka 3 ndio Mungu alikuja akaongea naye. Jamaa anatembea tu. Baadaye ndio Mungu anamwambia haya, nao toka toka toka. Sasa nenda sehemu fulani. Na alipofika sehemu nyingine ukiendea mbele akamtelekeza, akanyamaza tena. Ibrahim akaanza kuzurura tena. Zurura zurura mpaka akaenda kwa Abimeleki, zurura zurura mpaka akaenda Misri. Zuru Ibrahim alizurura. Alianza kusetwa alipotoka Misri. Ndio Mungu akamwambia, ndio siku hii sasa nimekupa ile andiko. Ndio Mungu akamwambia, ha, ile nchi niliyokuambia hii hapa. Ashaenda hadi Misri. Kwa mpaka anaenda hapo nchi sio wenyewe. Mpaka anaenda Misri nchi wenyewe. Mpaka akaenda kumnyang'anya mke. Mpaka akaenda kwa mfalme Abimeleki. Mungu kimya. Ibrahimu ameshahangaika. Ndio Mungu anamtokea katika andiko niliyokupa la kwanza. Anamwambia, sasa Abraham, amka, angalia mbele. Akaangalia. Unaiona ile nchi? Ile ndo nilikwambiaga. Miaka imeshapita kibao. Kilichokuwa kinamfanya Ibrahimu anazurura hata haoni chochote ndio kinaitwa faith, imani. Akiwa anaamini Bwana alichomwambia atampa. Lini ilikuwa sio issue ya Ibrahim. Imani haiangalii lini. Imani inajua hicho kitu ni hakika, ni lini sitaki kujua, lakini mimi kwangu ni hakika. Vitu vingi mnavyo claim ni imani kwenu sio imani. Tena msisimko na Coca-Cola. Sasa alipoenda vile, hii inafananishwa na mtu anapoambiwa toka duniani njoo mpokee Yesu Kristo na utaenda mbinguni. Unapajua? Ulishakupaona? Lakini kila mtu hapa anazurura. Wote mnazurura hapa. Mnasubiri kwenda mbinguni. Mnapajua mbinguni unaendea hapa au hapa? Mnapajua? Unatokea hapa au hapa? Roho yako siku inachomoka itapita hapa au kule? Do you know? Ni mwana wa Ibrahim. Unaenda tu. Enda tu. Humu katikati unakutana na visanga, humu katikati mara hili, humu katikati mara matusi, humu katikati. Wewe utafika tu Kanani.
I receive.
Nasema utafika tu Kanani yako. Hawanielewi. Utafika tu Kanani. So safari ya Abraham kutoka Uri wa Kaldayo mpaka Mungu akampa nchi ndo inafananishwa na kwetu ambao Yesu alituita kwa wito nasi tukamfuata Yesu. Kwa hiyo Abraham alipoona vinafanana, Mungu akatuunganisha, ndio maana tunaitwa wana wa Abraham. If you get it, nyanyua mikono miwili, sema mimi ni mwana wa Ibrahim. Safari yake ya imani mpaka akaona nchi ya Kanani inafanana ya kwangu mpaka nitakapoona mbingu. So Biblia mnapoisoma, Biblia haikuandikwa Abraham akatoka akaenda njiani akafika wapi. So mnafikiri ilikuwa inafuatana hivi? Mnafikiri ilikuwa ni series ndio inafuatana hivi? Haya ni maandishi, hawezi kuandika alafu akaacha miaka 3 kwenye Biblia kwamba hizi kurasa zimeachwa wazi kwa sababu ni miaka 3. Kwa hiyo uandishi unakuonyesha kwamba ilikuwa ni tukio inafuatana, lakini kulikuwa na miaka kadhaa hapo.
Mpaka Mungu anakuja kumbariki. Kwanza alimuita miaka 75, akaja kumpa mtoto akiwa na miaka 100. Jana ya miaka mingapi? Miaka 25 ndio Mungu akaja kutimiza ahadi. Wewe una miezi miwili tu kanisani ushachoka. Alafu unajiita mwana wa Abraham. Ndio maana baraka za Ibrahim haziji kwako, haufanani naye. Mungu amemuita kutoka Uru Kaldayo. Nimekuambia Uru Kaldayo ni Iraki. Na kipindi kile dunia nzima yote, nikikwambia dunia nzima, hakuna anayemwabudu Mungu muumba. Wote wanaabudu mizimu. Wote wanaabudu miungu. Kwa hiyo Mungu akataka amtafute mtu ambaye ataanzisha kumwabudu yeye. Akachungulia akasema huyu Abraham namtaka. Akamchukua Abraham. Kipindi kile akiwa anaitwa Abraham. Akamtokea amri aliyompa, toka kwa babako, toka kwa mama yake. Na kipindi kile sitaki kwenda deep sana, baba yake ndiye alikuwa anachonga miungu na kuuza. Baba yake anaitwa Tera. Ndiye alikuwa anauza ile miungu, ndio ilikuwa biashara yao kina Abraham. Na Abraham alikuwa anakaa dukani. Abraham akakasirika akavunja ile miungu. Ilikuwa ni kesi kubwa sana. Mungu alipoona hicho kitendo tu akasema huyu anaweza kumtumia. Akamtokea akamwambia, sasa kwa sababu una bifu na babako, kumbuka umevunja miungu, toka. La sivyo kuna kitu. Kwa hiyo Ibrahim kutoka naye kulikuwa na kitu. Ndio maana watu wengi mlivyotoka kuja kuokoka kulikuwa na kitu. Kulikuwa na kitu, au kuja hivi hivi. Hujasema tu na utasema. Kulikuwa na kitu mpaka ukaja hapa. Unafikiri ulikubali wewe dada ulikuwa noma, wewe mpaka ukaja hapa. Kulikuwa na kafosi kana kufosi uje hapa. So Abrahamu alikuwa na kesi nyumbani, amevunja miungu ya babake. Mungu alipoona ile akamuita. Sasa hivi huwezi kuona kwenye Biblia kuna vitabu vya historia vya kawaida, vitabu kama Mangungo, Chifu Mangungo, kipo kitabu cha Abraham cha historia. So akatoka. Kwa hiyo alikuwa kuna kitu pia kinamsababisha atii, lakini kinachoonyesha alikuwa na imani, alikuwa hajui anaenda wapi. Ana Sara, akamchukua na Rutu. Akasema twende. Wakaanza kuzurura. Zurura, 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 afika sehemu, zurura, zurura. Walikutana majanga mengi, utachukua muda wako soma mpaka wakafika sehemu. Abraham akaanza kudanganya, Sara ni dada yangu, kwa sababu Sara alikuwa mzuri sana, wakasema wanamuua. Na watu wengi wanajua Ibrahim aliongea uongo. Aliongea uongo na aliongea ukweli. Sara alikuwa ni binamu yake, kwa hiyo ni dada yake. Na mnajua Ibrahim alitoka kule mashariki ya mbali ambapo wanaoana mtu na binamu yake. So aliposema dada alikuwa sawa, lakini alidanganya kwa sababu alitakiwa aseme mke. Kwa sababu by that time hakuwa dada, alikuwa mke. Kwa akaficha title ya mke akasema ni dada. Kwa hiyo ni kweli kwa dada. Alikuwa binamu yake. Sasa haya mwezi kuyajua na nawachanganya. Now, turudi kwenye topic yetu. Abraham katoka, kaanza kutembea, hajui anaenda wapi. Anakuja kupata mtoto wa ahadi miaka 25. Na kuuliza una muda gani kanisani? Achana kanisani, una muda gani kwenye wokovu? Miezi miwili na siku moja. Sio ni baraka, sio ni baraka, mimi naona wokovu ni uongo. Sasa wewe ni mwana wa Ibrahim kweli? So ninapofundisha masomo ya kubarikiwa, nataka uanze kujikagua kama unafanana na Ibrahim. Ndio maana baraka zake haziji kwako, haufanani naye. Hizi baraka ambazo wewe unataka zije kirahisi, Ibrahim alizisubiri kwa miaka 25. 25 years ndio anaanza kuziona. Na huku katikati pote pale inaitwa ni safari ya ahadi. Mungu alikuwa akimtokea na ahadi afu anaondoka. Ndio maana Mungu alipokuja akasema Sara unapata mtoto, aliporudia Sara ilibidi acheke. Akamwambia Ibrahim, huyo Mungu unayeongea naye achana naye basi, kuongea naye njoo tuendelee na maisha, nishakukubali hivi hivi na wewe umeshanikubali hivi hivi, tumalizie maisha yetu. Hii kila siku Mungu anaongea ndo nini? Na siku ile Sara amecheka, ndo Mungu akajua hapa nisipotoa mtoto kweli atamuua na imani ya mume wake. Nikabidi amlete mtoto sasa. Na akamwambia mtoto utamuita Isaka, maana yake kicheko, ili ukumbuke ulipocheka ndipo nilileta baraka hii. Sara ilibidi acheke, maana kila siku Ibrahim alikuwa ni mtu akienda hivi anakuja na neno, Bwana asema. Sara akasema, Bwana nakupenda, sijakukataa. Kwani mpaka uniambie Bwana amesema ndo nikupende? Mimi nakupenda hivyo hivyo. Sara alichoka. Akija Bwana amesema atanipa nchi hii. Bwana amesema uzao wangu utakuwa kama mavumbi ya nchi. Sara anasema uzao? Unajua ilifika mahali akafikiri maybe something is wrong upstairs. Ibrahim alikuwa ni mzee wa kuja, Bwana amesema hivi, Bwana amesema hivi. Siku moja Sara akasema, hey, mtoto eti. Hapa unajua malaika wa Mungu amenitokea. Wameniambia utapata mtoto. Nani mimi? Maandiko anasema Mungu akasikia kicheko cha Sara akamwambia Ibrahim, Sara kwa nini amecheka? Nenda umuite.
Sara alipoulizwa akasema sijacheka. Mimi sijacheka. Nilikuwa napiga miayo. Mungu akamwambia sasa kwa sababu umecheka, utamzaa mtoto na tunamuita Kicheko. Dada wa watu alichoka. Mara leo anaambia uwe dada, wewe ni dada yangu sio mke wangu. Kachoka. Ibrahimu yuko, Ibrahimu ashamuuza mke. Ashukuriwe tu Mungu alikuja kaingilia kati usiku mambo yale kwenda. Lakini alikuwa ashamuuza. Hali mbaya. Na hiyo yote ni kwa sababu amemwamini Mungu. Haimaanishi Mungu alipokuita ukatoka duniani uje kwake hali itakuwa nzuri haraka haraka. Unazura zura mpaka uipate ahadi. Na huu ni wakati wa kupata ahadi yako. Nasema wewe uliyezurura ukaenda huku ukutana na majanga, Bwana akuliwadi kwa kukupa ahadi. In the name of Jesus Christ. So Yesu alipotuokoa, alituokoa kwa staili ya Ibrahim alivyoitwa na Mungu. Kwa hiyo pakawa na matukio mawili yanafanana. Tukio la Ibrahim kwenda nchi ya ahadi na tukio letu kumpokea Yesu yakafanana. Kwa hiyo tukawa mapacha. So sisi kwa sababu ya hilo tukio tukawa uzao wa Ibrahim. Na Biblia inasema hivi, rudisha mstari wa 29. Nanyi mkiwa na Kristo, kwa sababu mmekuwa Kristo, mmefuata ile imani, mmekuwa automatically uzao wa nani? Wa Ibrahim. Na warithi sawa sawa na ahadi. Sasa ukisema warithi sawa sawa na ahadi, unaenda kwenye ahadi za Ibrahim, unachukua zote ni za kwetu. Nimewacha, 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 nimewacha. Biblia inasema kwa sababu sisi ni Wakristo. Wangapi ni Wakristo? Nyosha mkono wako, soma andiko hilo. Sema kwa kuwa mimi ni Mkristo, nimekuwa uzao wa Ibrahim. Na mimi ni mrithi sawa sawa na ahadi zote za Ibrahim. Sasa inabidi usisome andiko kapita, inabidi mimi kwa kuwa nimekuwa Mkristo nimekuwa mwana wa Ibrahim. Na kwa kuwa nimekuwa mwana wa Ibrahim nimekuwa mrithi wa ahadi zote. Unaenda kwenye Biblia unaziangalia ahadi zote za Ibrahim ni za kwako. Na miongoni mwa hizo ahadi ndo hizi tunazojifunza kwenye semina. Aliahidiwa ardhi, wewe unayo. So kuna shida unaponiambia ni mwana wa Ibrahim. Kitu kimoja tu ambacho cha Ibrahim unacho ni imani. Na imani hiyo imeshaanza kuyumba. Lakini unajua, unatakiwa ujue imani ilimletea matokeo. Ni yapi? Piga kelele baraka za Ibrahim. Piga kelele baraka ya Ibrahim. Sema tena baraka ya Ibrahim. Kitu kingine nilichokiongea ninapomalizia, kitu kingine nilichokiongea siku ile, nilisema hivi, tuliposoma maandiko ya kwanza alisema Ibrahimu alikuwa masikini sana, si ndio? Ibrahimu alikuwa masikini sana, eh? Ninaomba mtu yoyote wa imani yoyote asije akakutoa kwenye kitu tunachokuwekea wiki hii. Mungu hataki sisi tuwe nje ya uzao wa Ibrahim, namba moja. Na Mungu kama anataka tuwe ndani ya uzao wa Ibrahim, Mungu hajakusudia tuwe masikini kwa sababu hakumfanya Ibrahim masikini. Kumbukumbu la Torati sura 15 mstari wa 4 hadi wa 6. Kumbukumbu la Torati sura ya 15 mstari wa 4 hadi wa 6. Lakini hawatakuwepo masikini kwenu, kwa kuwa Bwana atakubariki kweli katika nchi ya kupayo. Kumbuka hadi ya nchi, kwamba Mungu akishakupa eneo la kuishi hatakuwepo masikini kwenu. Kwa kuwa Bwana atakubariki kweli kweli katika nchi akupayo Bwana Mungu wako, uimiliki iwe urithi wako. Mungu anasema hatakuwepo masikini, ndio hicho alichomfanyia Abraham. Nataka niwahakikishie ndugu zangu, kama Ibrahim alikuwa masikini, tuna haki ya kuwa masikini. Lakini kama kuwa masikini, lazima timie andiko kwamba na sisi upande wetu hata kuwako masikini. Nyosha mkono sema, Bwana nifundishe leo ninapojifunza sababu za kubarikiwa. Kila sababu inipe nguvu ya kuzipokea baraka katika jina la Yesu. Sema amen.